Ndugu zangu wapendwa, wengi wetu naamini walibatizwa katika imani ya Kikristo, imani ya Kikatoliki. Pengine labda wanaweza kawepo wachache ambao walijiunga na imani Katoliki kutoka katika madhehebu mengine. Na mtu anapobatizwa katika imani ya Kikristo, mtu anapobatizwa katika imani ya Kikristo na hasa katika kanisa letu la Kikatoliki, basi tunaamini kwamba mtu huyo ataendelea kuishi imani yake ya Kikatoliki. Kwa kweli kimsingi ndiyo matazamio yetu sisi, kwamba unakuwa Mkatoliki na utaishi Ukatoliki wako maisha yako yote na si vinginevyo. Ikiwa ni tofauti, tutakuwa tunasikitika kwamba huyu amebatizwa katika imani yetu ya Kikristo, imani ya Kikatoliki, na baadaye anatuacha, au kama sio kutuacha, anakuwa na imani ambayo inayumbishwa yumbishwa. Ni katika mtazamo huo paroko pamoja na uongozi wa parokia wakaona afadhali kuwepo na wiki mbili za neema, yaani kujaribu kuwasaidia waamini waendelee kuyafahamu vizuri kwa kina mafundisho ya Kanisa Katoliki. Na ndiyo maana nimekuja hapa ili kuzindua wiki hizo mbili za neema. Watakuja watu mbalimbali ambao wamebobea katika masuala mbalimbali ya imani ya Kikatoliki katika hizo wiki mbili, na kila mmoja atakuwa na ya kusema ili kuimarisha imani ya waamini kwa wale ambao watafika katika hizo wiki mbili za neema. Ni wiki muhimu sana katika maisha yetu sisi waamini wa parokia ya Kizito. Ni wiki muhimu sana kupata mafundisho ambayo ni sahihi ya Kanisa Katoliki katika nyanja mbalimbali. Nasema mafundisho sahihi, kupata ile elimu ambayo ndio Kanisa Katoliki inatufundisha na sio mafundisho mengine ambayo sio sahihi. Na hivyo wale ambao watashiriki hizi wiki mbili kwa kweli watapata mengi sana na wataneemeka, na ndio tunasema wiki za neema. Wataneemeka, watajikuta imani yao inazidi kuimarika, imani yao inazidi kuota mizizi katika mioyo yao, na hivyo wasiwe wepesi tena wa kuyumbishwa. Tumesikia katika somo la kwanza kitabu cha Nabii Isaya, twendeni katika mlima wa Bwana, twendeni nyumbani kwa Bwana tupate kufundishwa ili tuweze kutembea katika mapito yake. Hizi wiki mbili sasa tunakuja katika mlima wa Bwana, tunakuja nyumbani kwa Bwana tupate kufundishwa.
Na tukishafundishwa kinachobakia nini? Tuende katika mapito yake, tutembee katika mapito yake, kwamba sasa tunafundishwa, tunapata elimu sahihi na tuweze kutembea katika hiyo elimu ambayo ni sahihi. Kwa hiyo watu wanaalikwa hizi wiki mbili kufika hapa kupata mafundisho ili waweze sasa kutembea katika mapito yake, katika mapito ya Bwana. Kile ambacho kitakuwa kinafundishwa katika hizi wiki mbili ni kile ambacho ni sahihi, kitamfanya muumini Mkristo Mkatoliki aishi kuendana na mafundisho ya kanisa Katoliki. Ndio lengo la hizi wiki mbili za neema ambazo ufunguzi wake ndio umeshaanza kwa ibada hii ya misa takatifu. Na Kristo aliwaombea wale wafuasi wake ili wawe umoja kama yeye na Baba yake walivyo wamoja. Aliwaombea kama tulivyosikia katika Injili. Ni kitu muhimu sana kwamba wale ambao wanashiriki imani moja, sisi ambao tunashiriki imani ya Kristo, imani ya Kikatoliki, tukaendelea kuwa wamoja, kuwa wamoja na sio kugawanyika. Na hivyo haipendezi wala haifurahishi kuona mwenzetu labda Mkatoliki leo yuko hapa, kesho yuko kule, kesho kutwa yuko kule, na hivyo hivyo anazunguka zunguka. Na katika kuzunguka zunguka huko, mwishoni hajui tena ni kipi, anayumba, anayumbishwa kiimani. Atafundishwa hiki pale, atafundishwa kile, na kule atafundishwa kile. Sasa anakuwa na mkanganyiko wa mawazo. Yule anayebakia katika imani hiyo hiyo moja bila kujichanganya changanya na mafundisho mengine, huyo anakuwa imara. Na ndicho ambacho tunachotaka, ndicho ambacho tunachotaka, kwamba watu wabakie na mafundisho sahihi na wasiyumbishwe, wasiyumbishwe kabisa na mafundisho mengine. Sawa, wako Wakatoliki ambao watafika katika ibada ya misa labda Jumapili, na baada ya hapo, baada ya misa ataenda sehemu fulani huko kwenda kupata mahubiri tena. Na Jumapili nyingine pengine baada ya ibada hapo ataenda tena sijui wapi sehemu nyingine huko. Ndicho ambacho kinachotokea kipindi hiki. Hii ni hatari kabisa, ni hatari. Kuchanganya namna hii, mwishowe mtu anakuwa na imani ambayo ni ya kuyumba yumba, na tena utafika mahali unakata tamaa, umeshavurugwa katika akili yako, umeshavurugwa. Kwa sababu hapa umeambiwa hivi, pale umeambiwa vile, pale umeambiwa vile. Sasa akili mwako ni vurugu tu. Tusiyumbishwe ndugu zangu, na tena tuwe watu ambao wenye kufanya nini? Wenye kuridhika, watu ambao wanaona kwamba Mungu ni yule yule, Mungu ni yule yule, kwa na imani thabiti. Hakuna seme kwamba huyu Mungu ambaye anakuja kumtafuta hapa hana nguvu kama labda Mungu mwingine ambaye anaenda kumtafuta sehemu nyingine. Tunajidanganya tu, tunajidanganya. Bakia imara katika imani yako ya Kikristo, imani ya Kikatoliki. Tusikubali kuyumba yumba. Na enzi zetu sasa hivi ni enzi za kuna changamoto nyingi sana za maisha. Watu wanatafuta kazi, maelfu kwa maelfu wanatafuta kazi. Kuna magonjwa ya namna mbalimbali yanayotesa watu.
Kuna ndoa zinaingia changamoto, vurugu kazini. Kwa hiyo kipindi hiki kuna changamoto nyingi zinazomkumba mtu, na hivyo mtu anajaribu kutafuta suluhisho. Basi mtu anafikiri kwamba labda kwenda kusikiliza mahubiri kule nitapata mahubiri sehemu fulani, changamoto zangu zitaishi. Maana kuna wengine wana dini za kuhubiri miujiza, kuhubiri miujiza. Na mtu akisikia mambo ya miujiza anavutiwa. Mimi sina mtoto, nikienda huko nitapata mtoto. Mimi sina kazi, nikienda huko nitapata kazi. Mimi ndoa yangu imevurugika, nikienda huko mambo yatatengamaa. Hivyo watu wana imani hizo kwa sababu ya mvuto wa hiyo kwamba miujiza. Watu sasa hivi wapo rahisi sana kukimbilia kitu ambacho kinaitwa miujiza. Watu wanaenda kutafuta miujiza, yaani watendewe miujiza katika maisha yao, ndicho wengi wanachotafuta. Kama hatuko makini, tutapotoka na mwishoni tunaangamia, tutaangamia kabisa, kwa sababu tutavurugwa na mwishoni tutamwacha Mungu, tutakata tamaa na tutamwacha Mungu. Wako mtu anaweza kajiamkia tu akajiita nabii, mtu anajiamkia akajiita mtume, akaanza mafundisho yake. Anaanza mafundisho tu, mtu amejitokezea tu, anaanza mafundisho yake na kuvutia watu kwa namna mbalimbali, na unaona watu wanaanza kufuata. Anavutia watu kwa namna mbalimbali na watu wanasadiki, wanaamini, wanaenda huko. Niliwahi kuona clip moja, mhubiri mmoja amesimama ndani ya pipa, pipa lina maji, pipa limemfika kiunoni na kuna maji, alafu ana kikombe, yeye yumo humo ndani, yumo humo ndani, sijui ameoga kwanza, sijui, na ipo na kikombe, na watu wanakuja kwa mstari, watu wanakuja kwa mstari, wana shida mbalimbali, watu wana shida mbalimbali. Basi anachota yale maji kwenye humo alikosimama, anachota na kile kikombe, anachota hivi, haya, mtu anakunywa. Mtu anakunywa. Watu wanakuja mstari kama tunavyokuja labda wakati wa kutoa sadaka au si wakati gani au kukomunika. Watu wanakuja namna hiyo, wanakunywa maji haya ambayo mtu si ameoga humo ndani na amesimama humo. Klipu nyingine niliwahi kuona mtu mhubiri amekaa kwenye stuli ndefu, stuli ndefu kabisa, na ana maji, alafu wanakuja watu, wanakuja watu, yale maji ana, kwa sababu katika stuli ndefu, basi mtu anakuja yuko kwa chini yake, anachukua ile maji ananawa uso, ananawa uso, haya maji aliyonawia yanamdondokea huyu mtu aliyoko hapo chini, anaondoka. Hivyo hivyo watu wanakuja kwa watu wengi tu, watu wengi tu. Labda watu wameshasadikishwa kwamba kwa kunywa maji hayo au kwa kumwagikiwa maji hayo shida zote zinaisha. Labda ni watu wameshasadikishwa namna hiyo. Kwa hiyo siku hizi wako wahubiri wa aina mbalimbali ambao wanarubuni watu, wanavutia watu kwa mafundisho yao, na watu wanakwenda huko, watu wanakwenda, watu wanakuwa na imani, wanakwenda huko. Itafikia hatua sasa hata watu watanyeshwa vitu vya ajabu. Watu watanyweshwa vitu vya ajabu kwa sababu ya kuamini.
Au mtu utaambiwa kwamba mtu labda ni maskini, unaambiwa haya, funga macho, fungua pochi yako, haya, fanya hivi na nini. Baada ya muda pochi itajaa hela. Au endesha gari ukiwa umefumba mikono utapata gari. Vitu vya namna hiyo na mengine ambayo yanaendelea mnayajua, na mengine ambayo baada yatazuka yatatokea, na watu wanamiminika huko maelfu kwa maelfu kwa sababu wanatafuta miujiza. Huhitaji kutendewa makuu kwa kuyumbayumba. Ukiwa na imani yako thabiti na una changamoto zinazokukabili, ukimwomba Mungu kwa hiyo imani thabiti, changamoto hizo zinapata suluhisho. Ila kama huna imani thabiti, matokeo yake ndiyo hayo ya kuanza kuyumba yumba. Na familia nyingi zinaanza kusambaratika kwa sababu mmoja anabakia mwaminifu katika imani yake na mwingine anaanza kuyumba yumba. Tuseme wazazi, labda mwanaume anabakia na imani yake bado Katoliki, na mwanamke anayumbishwa, kwa sababu akina mama ni rahisi sana kuyumbishwa, ni rahisi sana. Hata mapepo yanashambulia kina mama zaidi kuliko wanaume, sijui kwa nini. Ni rahisi sana. Kwa mwanamke ni rahisi sana kuchukuliwa na mafundisho ya hivi hivi. Sasa katika familia ukute mwanaume bado anamebakia na ukatoliki wake safi, lakini mama katika familia anaanza kuyumba yumba, kesho kule, kesho kutwa kule na kadhalika. Ule uthabiti wa familia haupo tena, uthabiti wa familia unatoweka kwa sababu huyu anaanza kukumbatia imani nyingine, anaanza kuyumbishwa yumbishwa, na tena wakati mwingine anaanza kaja na mafundisho ya ajabu ajabu ya kupinga hayo ya Kikatoliki, ya kupinga hayo ya Kikatoliki. Ndugu zangu, tuwe imara, tusiwe watu rahisi wa kuyumbayumba. Tusipeperushwe kama makaratasi. Tunapeperushwa kama makaratasi sasa hivi kabisa. Ukiangalia sema kwenye zinakotolewa mahubiri mbalimbali, wako watu ambao wanaotoka katika ibada huku katika kanisa Katoliki, wamemaliza ibada, alafu baada ya hapo anaenda huko. Jamani, tubakie imara katika imani yetu, tusiyumbe yumbe. Tafadhali tusiyumbe yumbe, tubakie imara. Ukikubali kuyumba yumba, mwishoni utakata tamaa na utaangamia, kama nilivyosema, utaangamia. Hizi wiki mbili za neema za kutufanya tuimarike zaidi, tuje kwa wingi, tuwaambie ndugu zetu huko majumbani, marafiki zetu sehemu mbalimbali, waje kuchota neema katika hizi wiki mbili. Twendeni katika mlima wa Bwana, twendeni nyumbani kwa Bwana tupate kufundishwa ili tutembee katika mapito yake. Tumesikia kija kwa wingi, basi tutajikuta katika parokia yetu tunaendelea kuwa imara, na kama Kristo alivyoliombea kanisa, alivyowaombea wafuasi wake, basi hizi wiki mbili, licha ya kwamba tunaimarishwa kwa mafundisho mbalimbali, lakini pia ni fursa pia ya kujiombea, ni fursa ya kuombeana ili tuwe kitu kimoja, tusiyumbishwe. Hatuwezi kusema kwamba tuko wamoja kama baada ya ibada hapa wewe unaenda sehemu nyingine tena. Sasa ule umoja uko wapi? Ule ushirika uko wapi? Basi ndugu zangu wapendwa, tumuombe Kristo ambaye aliliombea kanisa, ambaye aliwaombea wafuasi wake wawe kitu kimoja, atujalie neema zake kipindi hiki cha wiki mbili tuweze kweli kufaidika kiroho Na tuweze kutembea katika mapito yake, yale ambayo Kristo alituachia, ambayo ni sahihi, tuweze kuyazingatia katika maisha yetu siku zote. Tumsifu Yesu Kristo.
Chuo cha Afya cha Goldsil Singida kinakutangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya cheti na diploma katika kozi ya famasi na udaktari kwa mwaka wa masomo 2021-2022. Chuo kimesajiliwa na NACTE kwa namba HAS/224P. Mwombaji awe na alama D katika masomo manne ikiwemo kemia na biolojia kwa kozi ya famasi, na kwa kozi ya utabibu mwombaji awe na alama D katika masomo manne ikiwemo fizikia, kemia na biolojia. Pia chuo kinapokea wanafunzi wanaotaka kuhamia kuanzia mwaka wa kwanza hadi wa tatu. Fomu za maombi zinapatikana kwenye tovuti ya chuo www.gsmcs.ac.tz au kwa barua pepe admission@gsmcs.ac.tz na WhatsApp namba 0759311827. Ada ni nafuu sana na zinaweza kulipwa kwa awamu 4. Chuo kipo Singida mjini, barabara ya kuelekea Mwanza, karibu na mizani ya Singida. Wanafunzi 300 watakaofanya maombi mapema watapewa hostel safe contained bure kabisa mwaka mzima. Wasiliana kwa simu namba 0759311827 au 0657812408 na 0787462878 au barua pepe goldsealcollege@gmail.com. Elimu bora kwa afya bora.